Leo unakufa. Umebakiza masaa 5 tu. Umefanya mambo mengi mwingi, zinaa nyingi, starehe nyingi, lakini leo ndo mwisho wako. Leo unakufa. Umebaki masaa haya 5. Leo unakufa. Yamebaki masaa 3 tu. Unakufa.
Karibu. Mimi nina matatizo. Yaani leo siku nzima nateseka kuanzia asubuhi. Yaani nimeingia tu ndani nimebadilisha nguo tena bado naona vitu vya ajabu. Yaani hapa hata sielewi, nachanganyikiwa. Naona kabisa nakufa. Changamoto ni nyingi muda wote, muda wote simuona kama unavyoona ninavyotoa jasho hivi. Yaani ni changamoto tu muda wote. Issue ni kubwa kwamba leo nakufa.
Eh?
Leo. Leo is dead. Leo. Umesema umelala wewe. Wewe umelala wewe, nenda. Nahisi hii ndio inanipatia mimi sasa hivi. Naona kabisa mimi nimekufa. Yaani leo naambiwa leo nakufa. Hapa nilipo nimebakiza masaa 3. Na nitakuwa imeshapungua tayari.
Unaniambia unakutana na kitu cha ajabu ndio kinakutishia au?
Yaani mambo ya ovyo ovyo. Yaani sijui hata nikusimulie vipi kwa upana, lakini nakwambia kabisa mimi leo nakufa. Wewe jua tu kwamba mimi ndugu yako na matatizo ndio yashanifika, yamenikabili, maji kupwa maji kujaa, nakufa mimi.
Kufa hufi na hutakiwi kufa. Yaani hiyo na kuthibitishia 100%. Kufa hufi na hutakiwi kufa. Kwa nini ufe kwanza?
Ndio nishapewa oda ya kufa sasa. Nishapewa oda ya kufa. Leo I'm dead me.
Yaani kwa jinsi unavyoniambia hapo tayari hapo kuna uswahili ambao nimeuona. Kuna uswahili unatendeka hapo katikati. Watu washakufitinia sasa hizi umepata kigari chako pale, watu wanaanza kufitinia fitinia. Dawa inapatikana kwa muda sio mrefu.
Dawa?
Ndio. Ndugu yangu, hutakiwi kufa na kwa nini ufe? Wewe huwezi ukafa hivi kizembe, unakufaje kizembe kwa mfano? Unakufaje kizembe? Sikiliza nikwambie. Tunaenda kwa mganga Nyoso.
Mganga.
Yaani kama unaona mimi mambo yangu yananyoka ni mganga Nyoso.
Ataweza?
Kaka, mimi nikijikwaa tu naenda kwa mganga Nyoso. Bwana nimejikwaa, kuna nini? Kama kuna mtu amehusika kwenye kujua. Nikikohoa, nimekohoa kwa mganga Nyoso.
Ndugu yangu mshirikina sana. Hata pilipili kizidi kwa mganga.
Kaka, Nikinywa maji yananiparia, naenda kwa mganga Nyoso.
unahisi unarogwa.
Ananiambia huku kupariwa sio kwa kawaida. Sasa wewe kwenye kufa unataka unaleta masiara kwenye kufa.
Kufa. Nisaidie hapa, mimi sina namna tena. Na hapa mimi nimenyoka. Ulokole wangu wote nimeweka pembeni. Yaani hapa twende tu.
Sasa sijui naye atakuwa yupo. Sababu anasafiri sana mikoani kwenda kuwatibia watu. Mganga Nyoso kiboko.
Ni noma.
Kwa siku hizi unaona moto sishikiki, unafikiria nini? Tuondoke.
Twende kwa mganga Nyoso.
Ah, mimi nakufa mimi hapo mimi.
Ah, kufa usife. Kondo hivyo. Twende kwa mganga Nyoso. Sawa?
Ah. Twende tu ndugu yangu.
Kuwa na imani, huwezi ukafa. Mimi nakwambia hivi, huwezi ukafa. Yaani tukifika kwa mganga Nyoso.
Ni hatari eh?
Ah! Hey. Tuondoke.
Ah! Kuchoka. Mimi nakufa kabisa, najua nakufa leo.
Kaka, kufa ufi na cha moto uko. Kwa ndio hivyo mganga Nyoso. Ndugu yangu huyu ana matatizo. Na matatizo tumeumbiwa, ila likifika tatizo la kutolewa uhai, yaani hapo ndio nakuwa Kigoma mwisho wa reli. Nikamwambia huwezi ukafa kizembe, huwezi ukafa kijinga, bado tunakuhitaji, taifa linakutegemea. Kijana nguvu kazi.
Yaani bora hata ingeniua hata UTI ningesema nimekufa kishujaa. Lakini mimi nakufa sielewi nakufa vipi mimi?
Sasa bwana, Huyu anatokewa na jini.
Tusaidie mganga.
Basi.
Leo nakufa. Na unavyozidi kuja hapa, unazidi kupoteza muda. Umebakiza masaa mawili tu. Leo nakufa.
Kufa mchezo.
Ndugu yangu, hapo tulipofikia mimi na kama maji yanaanza kufika shingoni.
Sasa yafike shingoni, wewe ndo unakufa. Wewe ndo unakufa.
Hata kama kwa sababu mimi kilele changu ndo kinaniponza. Nimekupeleka kwa mganga lakini nilikuwa sijakuuliza tatizo ni nini mpaka wewe ufe leo.
Ndugu yangu, tatizo mimi ni leo nakufa. Wewe umemsikia mganga mwenyewe pale anasema leo nakufa.
Mwanzo nilichukulia masiara lakini mganga alivyothibitisha, afu mganga Nyoso mimi namkubali.
Soma siara serious, leo nakufa.
Na kwa nini ufe, umefanya nini?
Nakufa.
Bwana, usiponiambia tatizo chanzo lake nini? Mimi kabisa nitakunawa.
Yaani hapa nikichukua jukumu la kukwambia chanzo ni nini, nabakiwa na dakika hii na ikitoka kwa dakika zinabakia kwa sekunde. Kwa hiyo nataka nife.
Wewe umefanya nini?
Nakufa leo.
Tunakuelekea mimi naona utakuja kunifanya nyongezo kwenye kifo chako.
Nakufa leo.
Na kwa nini ufe?
Mimi nakufa leo. Hapo naweza kama anakuja tena. Wewe tulia kwanza.
Leo unakufa. Yamebakia masaa mawili tu, unakufa.
Sifi.
Unakufa.
Sikufi.
Yamebakia masaa mawili, unakufa.
Sikufi.
Unakufa.
Nasema sifi.
Unakufa.
Wewe unaona kufa kitu rahisi sana.
Unakufa.
Huku nuks. Twende tutu. Mimi sifi.
Njia ni huku.
Huku
tunazunguka sana.
Nimetumwa na mkuu uchague jambo hili, ujipeleke mwenyewe machinjioni au makaburini, na ukishindwa kufanya hivi tutakushughulikia sisi wenyewe.
Sasa nipeleka machinjioni, mimi sitaenda kuchinjwa.
Hiyo utajua wewe, chaguo lako ni moja.
Alafu makaburini ili nikazikwe. Alafu mimi sielewi target zenu nyinyi. Kwa hiyo ndio umekuja kunichukua?
Chagua moja, kujipeleka makaburini au machinjioni. Wewe mwenyewe.
Ah. Yaani ndugu yangu ni afadhali tumeonana. Nimeenda kukutana na bonge la matatizo. Yaani sasa hivi nimekutana pale eti wananiambia nichague kwenda makaburini au machinjioni. Yaani sasa hivi nishageuzwa ng'ombe. Eti wanichinje tu kama ng'ombe mimi. Sasa mimi sitaki. Nimetia msimamo na nimekimbia. Kitu ambacho nataka kukifanya sasa hivi hapa, nataka twende kwa mganga, kwa witch doctor, kwa wizard mkuu, tukaanzishe vita na sisi. Nisaidie tu ndugu yangu, twende kwa mganga sasa hivi tukapambana nao hao watu, sababu wataniua. Nikiwashikia chikia nikiwalekelea wataniua, watanikill me them. Yaani sasa hivi mpango wao hawa, nisipopambana nao, tusipoenda kwa daktari, kwa daktari, kwa doctor, yani kwa witch doctor, wataniua. Nisaidie ndugu yangu, twende kwa mtaalamu yoyote unayemjua mwana Lumango, tukawamalize na wao.
Leo unakufa.
Ha?
Limebaki lisali moja tu.
Na wewe ndugu yangu, mimi nimekwisha wewe.
Aha, kwa kwetu. Ba? Huwezi amini. Yaani huu mguu unavyouona ulikuwa unakuja kwako. Nilikuwa nakuja kukupa taarifa njema kabisa. Nimepata chimbo lingine. Hilo chimbo nililolipata Lameki ni new material. Yaani huyo mganga ni wa moto moto, ndo amezaliwa zaliwa, yaani ndo amemaliza maliza. Yaani ni wa moto hivi hivi, new material. Yaani yule nyoso yule akasome.
Yaani nimekana kusikiliza, ina maana wewe umejizima data, si ndio maana yake?
Kivipi?
Yaani umejiswitch off. Unajifanya dishi limeyumba, baada ya kuangalia kushoto linaangalia kulia.
Kaka, ndo tumefikia huko.
Wewe umesahau mara ya mwisho umenifanyia kitu gani wewe? Wewe umebadilika shetani kabisa mzima mzima, shetani mzima mzima na meno yake.
Nimefanya nini kwani?
Unaniambia nakufa nimebakiza masaa mawili. Alafu sasa hivi unaniambia mganga hivi hivi hivi. Kwa hiyo unataka nikafe hivi hivi, si ndio maana yake? Si ndio target yako?
Wahenga waliposema sikio la kufa lisikii dawa walikuwa na maana yao. Ndio hii sasa.
Sasa mimi sisikii dawa kweli. Siendi na wewe popote. Siendi huko kwenye mganga new information, sijui new nini. Siendi kokote.
Sijasema my information, nimesema new material.
Utajua mwenyewe na matatizo yako. Mimi naenda kutafuta suluhisho kwingine.
Lameki bwana, nisikilize ndugu yangu.
Ndugu, unataka kumuua.
Kaka utakufa kaka.
Wewe unataka kuniua.
Maisha haya kaka.
Utajua mwenyewe.
Kaka, tuende kwa usalama wa maisha yako.
Iwe toleo la 2000, iwe ni kitoto cha 2000. Mimi nasema hivi, siwezi kwenda huko. Huko. Yaani mimi wewe umenena kabisa kwa kinywa chako mwenyewe kwamba unataka kuniua, umebakiza 2 days, 2 hours, 2 days, 2 hours.
Wapi na saa ngapi umekuwa mongo mongo wewe unaweza kunisingizia?
Sasa mimi ningeota ningekusingizia wewe. Wewe umekaa umesimama pale hivi eti unataka kuniua. Yaani mimi nilitaka kabisa, yaani sikutaka kukuona kwenye hii dunia hii kabisa wewe. Na sitaki uendelee kunifuatilia.
Hii ni new material toleo jipya la 2000.
Utajua mwenyewe new material, new information, sijui vitu vya 2000, utajua mwenyewe. Mimi
Kwa haya ndio malipo ya kuhangaika kwangu kuokoa watu wako.
tena ni malipo makubwa kabisa na sitaki uniokoe tena. Niache, naenda kutafuta next connection, sio wewe tena.
Lameki utakufa ujue.
Acha nife.
Kaka, maisha ndo haya haya kaka.
Si unapenda nife? Si unapenda nife? Acha nife. Na nikifa. Oho, nikifa, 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 wewe nikifa.
Mbona unanisingizia?
Hey, nikifa.
Lameki.
Hey, wewe utajua mwenyewe. Oi.
Wa! Jamani.
Acha wewe. Kumbe mgumu eh.
Ah. Vipi?
Vipi, kuna unaota nini?
Basi wewe mtoto na mjezi yangu, yani nilikuwa naota vitu vizuri.
Unaota uzinzi tu.
Basi uzinzi nilikuwa nimeota chakula safari hii. Nimeota kuna pilau, kuna sijui nini. Yaani poto poto nyingi yani nimetengea mwenyewe.
Sasa hapa mimi nimekuja sifurahishi. Nina majanga, nimezunguka we, nimezunguka, solution sipati, conclusion sipati.
Sasa kitu ambacho nikawa nimekiwaza, nikawaza kwako wewe. Nikagundua wewe ni mtu wa Kigoma. Kigoma kama unavyojua ni mwisho wa reli. Yaani reli treni itazunguka wewe, lakini ikifika Kigoma inatulia. Haiwezi kuvuka maji tena. Yaani pale ndo mwisho. Yaani reli pale serikali ikasema hapa ndo mwisho wa reli. Sasa na wachawi wote wakawa wamekimbilia Kigoma. Wote mwisho wa reli, mwisho wa Kigoma ndo walipo. Wanga wote. Sasa mimi ndugu yangu nimebakiza lisaa hili ni moja. Lina uwezo wa kuteketea. Nikafa mimi, nikafa kabisa mazima. Sasa kama una ndugu yoyote hapa, hata hapa mjini hapa Dar es Salaam, kama una ndugu yoyote mwanga, mchawi, anibebe haraka sana. Najua Kigoma hatuwezi kufika sasa hivi wala hatuna uwezo wa kukodi helicopter. Sasa hivi mimi nipo tayari kulipia huo uchawi, tuondoke tujikute tupo Kigoma sasa hizi. Nitibiwe mimi nifanyiwe manuva, nisife.
Ngoja kwanza nikuulize. Unasema una lisali moja, lisali moja la kufanya nini?
Ah, yani wewe, sijui nisemaje. Mimi inatakiwa nife. Na kufa kwenyewe ni muda unaenda, yani dakika zinalolo. Yaani dakika, muda, sekunde, saa, siku. Sasa zimebakia ni saa hili. Hivi ninavyoongea hapa dakika zinazidi kupungua. Zikitimia naondoka hapa duniani.
Ngoja, hata kama sijajua kiundani zaidi tatizo lako, ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi na blaza yangu. Na huyo blaza nikimpigia mbona hilo tatizo litakuwa limeisha.
Usimpigie, ndio kuonana naye. Kwanza ni mchawi. Ni anajua mambo, ndumba ndera anazijua.
Sio mchawi tu. Unamuona yule blaza, yaani blaza ambaye nakuhadisia sasa hivi. Yule ana uwezo, yaani uaga anaongea hata na unasikiga mafumaso.
Ah, huyo
Yaani huyo ni yaani bonge la jitu.
huyo mkubwa. Sasa mimi nadhani hapa tusipepese pepese macho. Basi twende kumwambie mimi hapa sasa hivi mimi hapa.
Kwa sasa hivi.
Sasa dakika sisi zitaisha.
Ni kweli. Ngoja.
Wewe twende. Mimi hata kama hutaki niingie ndani kwa hiyo mimi nabaki nje, nasimama nasubiria pale pale.
Wewe unaingia ndani, wewe ndo mwenye.
Eh.
Unajua? Ngoja.
Usinivute kama tera hivyo hata kama nina shida.
Ngoja basi.
Wewe ni kokota kokota tu ndugu yangu.
Wewe unataka nini?
Mimi nataka umchawi huyo, nataka huyo wewe.
Ngoja sasa nikuonyeshe.
Unanileta mimi kwenye migomba.
Kwa huyo pale.
Huku ndo kwa Freemason.
Unaona? Kwa hiyo kitu anachokuomba.
Sasa pale Illuminati kweli
Hao ndo Illuminati wenyewe.
hawajionyeshi eh?
Anaweza kakaa pale kumbe. Yaani usione ile nyumba yetu ukachukulia mchezo. Ukiingia ndani mule kama gorofa. Yaani unapanda tu ufiki.
Ha?
Unapanda ufiki, unaendelea. Nakwambia kweli.
Basi nenda, mimi nipo hapa, mimi nakusubiri.
Ndio maana mimi nakwambia
Ufanye haraka haraka, mweleze ya kwangu yaliyo ya moyoni.
hapo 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 kueleza mambo ya moyoni, ndio maana nakwambia kama nimekuita hapo ukae utulie. Sitaki uguse hata vitu hapo. Hata huu mgomba.
Mimi ushaniambia kwa Freemason niguse migomba ya watu.
Ukigusa utahuzulika.
Wewe nenda, mimi utanikuta hapa.
Ngoja sasa hapo tusipoteze muda. Tunacheza na muda. Mimi naondoka. Sasa weka hapo, usiguse kitu chochote. Tulia kama moja.
Mimi ushaniambia kwa Freemason hapa niguse, nigusa nini tena?
Basi poa.
Nenda.
Hapo utakuwa mtoto mzuri yani.
Watu wa Kigoma mnaongea jamani. Kwani sitikisike tikisike?
Bro. Samba, samba. Bro. Nakuhitaji kidogo. Ulikuwa bado umelala?
Hamna, kuna vitu nilikuwa nafanya.
Vipi, karibu. Mambo yako yale.
Tuanze cheka cheka.
Sasa brother, afadhali nimekukuta.
Nakusikiliza.
Maana sijui ningekukosa ingekuwaje. Mimi nina matatizo. Na sio kwamba mimi, ila kuna rafiki yangu ana matatizo. Kwa hiyo matatizo yake ni matatizo yangu mimi.
Sawa sawa.
Na nimekusifia sana kwake, nimekusema kwamba wewe unajua madawa kwichi kwichi, yale ya uganga uganga mwingi. Kwa sasa hivi anatumaini kwangu kwa sababu anajua wewe, anajua kwamba mimi nina kakaangu ambaye atamsaidia. Kwa ningeomba umsaidie, ana matatizo makubwa sana.
Kama ulivyonisifia hujakosea. Bala langu nalijua.
Okay.
Najuana na watu vinganguzi wote nawajua. Sasa mshikaji yuko vizuri kwa sababu ya malipo, ada hivi na hivi.
Yule kwa malipo mimi sina shaka naye. Yule. Yule chochote, yani hata dawa yoyote mtakayohitaji yupo tayari.
Kwa sababu tatizo lake linaweza ikawa kubwa, tukamwambia basi bwana kuna ungo hapa natakiwa ulipie mafuta ya ungo Kigoma hiyo moja hiyo. Chapu kwa haraka tunaingia nyumbani Kigoma. Haya, atakuwa na hayo mafuta ya ungo.
Naamini hawezi akakosa. Hawezi akakosa.
Sawa sawa. Kwa hiyo umemwacha wapi?
Ananisubiri hapo. Sikutaka nije naye direct.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Unajua watu wengine kama nyinyi natakiwa nionyeshe thamani yenu.
Hapo umepiga mwingi.
Uwe na thamani fulani hivi, aone kama anamsubiria mtu fulani mkubwa.
Sasa twende kwanza tumsikilize. Na nikimwona tu tajua tatizo lake.
Kweli.
Sasa kaka, Illuminati una tatizo nao?
Yaani bila hata hujampiga chale yoyote, wewe yule nikimuona tu.
Illuminati, Illuminati.
Oh, na sisi ambao sio Illuminati tunaruhusiwa kucheza hiyo Illuminati.
Hapana, hapana. Tutatolewa kafara kule.
Basi tuondoke.
Twende, hata mkaka Yesu yeye anaweza kuinua.
Umeona sasa wewe? Umeona? Yaani hapa, yaani ndo bado tumefika. Uchawi umeweza kutenda kazi. Yaani hapa tayari.
Yaani wewe umemleta huyu Loketo.
Loketo?
Loketo, Samba Loketo.
Ha?
Hai.
Loketo?
Samba huyu, Samba Loketo huyu.
Sasa hiyo Loketo inakujaje kwa Samba?
Huyu ndio Freemason huyu.
Huyu sio Freemason unayojua wewe.
Huyu ndio Illuminati huyu. Huyu muuaji mshenzi tena sana huyu. Huyu ndo mara ya mwisho amenitangazia mimi nimebakia masaa haya mawili. Huyu ndo muuaji mkubwa huyu.
Bwana tuheshimiane, bwana tuheshimiane. Una shida, una shida. Unahitaji fimbo uhitaji.
Sina shida, sina shida.
Utakufa.
Siumwi. Siumwi, sina shida yoyote.
Sawa, kama una shida utakufa.
Kwa hiyo umeleta kuniua sasa ndio maana yake. Umeleta kuniua na kuuliza.
Wewe. Mbona siwaelewi mimi?
Hivi kumbe watu wa Kigoma ndio mna roho mbaya namna hii.
Unajua mimi siwaelewi nyinyi mnataka kunichanganya sasa. Unajua
Nyinyi wote ni wauaji.
wauaji?
Nyinyi wote ni young killer, nipisheni.
Wewe.